Mfano mwingine tunaupata katika simulizi la Nabii Yona. Akiwa ndani ya tumbo la samaki, Yona alisema, "Nimeshuka hata kwenye misingi ya milima. Dunia ilinifungia kwa mapingo yake milele." Yona 2:6. Lakini tunajua wazi kwamba Yona hakukaa ndani ya samaki milele. Biblia inaeleza wazi katika Yona 1:17 kwamba alikaa humo siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo neno milele lilitumika kueleza hali ambayo kwake ilionekana ndefu sana, lakini kiuhalisia ilikuwa na mwisho. Kwa kweli, watafiti wengi wa Biblia wanaonyesha kwamba neno linalotafsiriwa kama milele au daima katika Biblia limetumika mara nyingi sana kuelezea muda ambao una mwisho kulingana na tukio husika. Hata katika lugha yetu ya kila siku tunafanya hivyo. Mtu anaweza kusema mvua ilinyesha milele au joto lilikuwa kali sana hadi ilionekana kama mchana huo haumaliziki. Hatui na maana ya kwamba tukio hilo halitaisha kamwe, bali tunaelezea tu muda uliotokea ambao ulionekana mrefu sana.